Haya, ujambo popote pale ulipo mpenzi mtizamaji, mahali popote ambapo unatushika ukiwa sasa hivi. Nimetembea katika eneo hili la Nyamira Ndogo, wakati ambapo kumbuka ni programu kubwa kabisa ya Tembea Kenya upate talanta ambazo zinaendelea kuchipuka. Kumbuka ni katika kipindi cha Talanta Mtaani, na tumefika hapa, tumekutana na mwenzangu hapa hivi ambaye naona kwamba ako na talent lakini iko fiche kidogo. Ni afadhali tumuinue ndio at least na yeye akuwe mtu wa maana maishani. Ndugu yangu tunakuita nani?
Wananiita Spata.
Aha.
Lisbon.
Okay.
Yeah.
Na nyumbani ni wapi?
Kwetu ni Bonchari. Ya eneo la Riana.
Okay.
Yeah.
Na wewe unataka kutufanyia nini leo hii? Ni nini umejiandaa nacho?
Hivi leo nimeweza kuandaa makala mafupi ya taarifa.
Taarifa.
Yeah.
Umebobea katika sekta hiyo?
Ndivyo.
Okay, kazi kwako basi.
Hujambo mpenzi mtazamaji pamoja na msikilizaji, awamu hii ya saa 5 katika kituo chetu cha Ndizi FM. Miongoni mwa habari tulizokuandalia ni kwa kwamba mwanaume mmoja aweza kupatikana kupigwa mawe, na vile vile tunazo spoti na vile vile gumzo la taifa. Habari kamili. Kisii, mwanaume mmoja makamu aweza kupatikana akipigwa mawe na mtoto asiyejulikana. Hii ni baada ya mtoto huyo kuweza kumnyima kipato chake cha ugali. Mtoto huyo alichukua mawe na kuweza kumlinga mwanaume huyo, kwani alipatikana na majeraha kichwani. Na tukiingia katika makala ya spoti ni kwa kwamba timu ya Arsenal imeweza kubobea na vile vile kuweza kuongoza jedwali hilo. Hii ni kwa kwamba kupiga Everton mabao 4-1. Hapo ndipo natimisha habari za sasa. Tutakuja awamu ya saa 7. Jina langu Lisby Spata.
Okay, naona uko sawa kabisa. We ni mwanafunzi ama bado umemaliza shule?
Ndio sasa nimemaliza.
Okay.
Yeah, Ndivyo.
Form 4. Kidogo naona ukiwa na si cha kuona ukisoma news zako. Sijui unafanyanga hii practice wakati gani?
Nilikuwa nikisomanga shule. Hasa nilipokuja nyumbani sijapata kusapotiwa na kufika mbali hivyo, umbali huu. Ndivyo.
Lakini shule ulikuwa katika hiyo kilabu ya journalism?
Ndivyo.
Okay.
Yeah.
Ni sawa. Naona hebu nikuulize tu kidogo na si kwa ubaya.
Ndivyo.
Naona kidogo uko na changamoto kidogo, si ndio?
Ndio.
Yaani hauoni, si ndio?
Ndivyo.
Lakini unaweza aje kukapu na watu wengine, uweze ukaongea na wao na pia kutangamana na wao? Kwa sasa nimekupata ukiwa unatembea.
Kitu ya kwanza ni mazungumzo. Ukiwa katika hali kama hii, kitu ya kwanza kitambulisho chako ni mdomo, unaona? Ndivyo utakaposaidika. Yeah.
Na unawezaje ukajua umefika kwenye ulikuwa unaenda?
Ukitembea mahali, kuna mahali unajua hapa nimefika dukani, nimefika mahali sehemu fulani yoyote ulikuwa unayetaka kuenda.
Okay. Kai. Na unawezaje ukajua kwa maana hauoni na unatembea na kuaje sasa unajua umefika mahali?
Mazoea, inakuanga ni mazoea. Pahali ushazoea inakuanga ushajua njia hata kabla wewe mwenyewe kuonyeshwa, lakini pageni yahitaji uonyeshwe ndipo uzoee.
Yaani Lakini kwenye umezoea hauna shida hata kidogo.
Sina shida,
Unaweza ukafika dukani ununue na urudi.
naweza fika dukani na ninunue nirudi.
Basi hiyo ni wewe umejaribu sana. Na acha nikuulize tu swali lingine hivi.
Yeah.
Ni changamoto gani ambazo unapitia katika hii hali yako?
Okay. Changamoto ya kwanza ni kudiscriminatiwa,
Kutengwa.
Kutengwa ama kuonyeshwa dharau mara mingi. Unapata mtu anakuondokea njiani, yaani changamoto ni nyingi, ndivyo.
Okay, na unajisupport aje? Yani unajiweka aje yani moyo?
Mi hujipa moyo nikisema ipo siku pia mimi nitafika pahali penye nataka. Ndivyo.
Na bila shaka iko siku na siku yenyewe itafika siku moja.
Ipo siku.
Sasa maishani, kwa maana umemaliza shule juzi, unahitaji kukua nani?
Mi nahitaji kuwa Walter Kinjo, mtangazaji.
Mtangazaji.
Ndio, ndivyo.
Yaani hiyo ndio ndoto yako. Ni redio gani huwa unapenda kutegea sana wakati umetulia?
Radio Maisha.
Radio Maisha.
Ama 47. Ndivyo.
Na ni mtangazaji gani ambaye huwa anakupea motisha?
Katika nini gani? Katika wanahabari wa spoti ama gani?
Gani?
Wa spoti ni wote kwa sababu sports napenda sports sana.
Na mwenye anasoma news ni mgani unapenda sana?
Napenda Mike Nyaguoka.
Mike Nyawoka.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Huyo wenyewe ako sawa.
Ako sawa kwa.
Haya, najua kwamba kila kitu itakuwa sawa, si ndio?
Ndio.
Na ukiendelea kutia bidii mambo yote yatakuwa sawa.
Kweli.
Okay. Asante sana msikilizaji na mtazamaji popote pale ambapo umetupata leo. Nilikuwa nimetembea hapa katika Talanta Mitaani, wakati ambapo huyu ndugu yangu amekieleza mzuri yenyewe. Pia kila mtu ako na siku yake, na siku yake ikifika, hakuna yeyote ambaye atakayepinga hiyo siku. Na nimeona kwamba ako sawa kabisa, kitu anahitaji tu ni kumfuata na kuendelea kumutia moyo. Ngoja nikuulize swali, uko na simu kwanza?
Simu sijafanikiwa kununua bado.
Haujafanikiwa.
Ndio.
Na ushawahi tangamana na mtu yeyote ambaye ako na simu, ufungue mtandao wowote, kama tuseme Facebook, TikTok?
Bado sasa ndio nimeanza. Yeah.
Okay. Ni nini unahitaji Wakenya ambao wanakutazama wakusaidie nacho?
Popote Wakenya wenzangu, popote mlipo, eneo lote la Kenya yetu, ukiwa unanitazama moja kwa moja, ningelipenda usaidizi wa kwenda shule ya wanahabari. Yoyote aliye na huruma aweze kunionyesha ama kunielekeza katika shule ya wanahabari. Ninayo ndoto hiyo ya kuwa mwanahabari maishani.
Na itakuwa bila shaka.
Ndio.
Haya basi, kama unaweza ukataka kumfuata kwa njia moja au nyingine, kwa maana saa hii anasema hana simu, unaweza ukatumia namba yangu ili tuweze tukampata moja kwa moja ili uweze ukamsaidia, kwa maana Wakenya ni watu wa maana kabisa, na huu ni mwaka mpya, najua kwamba mtamsaidia. Unaweza ukamtafuta kwa hii namba 0715 49 56 60, 0715 49 56 60. Unaweza ukamkuta huyu ndugu yangu hapa na uweze ukamsaidia kwa njia moja au nyingine. Niite Nyabunde Zack, tuendelee kukutana na wewe kila wakati katika Talanta Mitaani.